Rais wa Marekani Donald Trump aliwahi kusimulia tukio la kuchekesha lakini lenye somo zito katika kumbukumbu ya ndoa yake, yani anniversary ya ndoa yake ya awali. Alimuuliza mke wake wa zamani, "Je, unataka nikuletee zawadi gani? Labda nikupeleke wapi?" Mke akajibu kwa msisitizo, "Tafadhali nipeleke sehemu nzuri ambayo sijawahi kufika maishani mwangu." Trump kwa mzaha mkali tu akamjibu, "Vipi kuhusu jikoni?" Akimaanisha kwamba mke wake huyo hakuwa amewahi hata mara moja kuingia jikoni na kupika. Majibu yake yakawa kicheko, lakini pia yakawa chanzo cha mivutano. Hatimaye walitalikiana. Kilichoshangaza sasa zaidi ni kwamba baada ya hiyo talaka, Trump akaibuka na mafanikio makubwa zaidi, akawa bonge moja la milionea au tuseme bilionea. Funzo ambalo tunalipata kutokana na motisha hii ya Jumatatu ya leo ni kuwa wakati mwingine misukosuko, vichekesho vinavyouma na hata kuachwa vinaweza kuwa mwanzo wa safari mpya ya mafanikio. Maisha hayawezi kukosa changamoto, lakini kila pigo linaweza kukupa nafasi ya kujijenga upya. We kumbuka tu kuwa usikate tamaa unapopuuzwa, kuachwa au kudharauliwa. Wakati mwingine kuachwa inakuwa ni baraka iliyofichwa, ni mlango mpya unaofungua njia ya mafanikio makubwa zaidi.